Subscribe Miujiza TV.
Kuna mengi ya kuzingatia kama kijana mwenye nia dhamiri ya kupambania maisha. Ndivyo hivyo ambavyo dunia inataka. Mimi naitwa Biva Phrase. Asante kwa Miujiza TV na lakini pia mashavi yangu kwa kwamba amesha subscribe na kuwa mwanafamilia bora ya Miujiza TV. Kawaida yetu tunazungumza michezo, burudani na habari zingine ambazo kote huzipati. Leo tuko na Onana wa Dar kutoka Dar. Huu ni pacha Onana, ana mengi zaidi ya kuzungumza kuelekea michuano mbalimbali katika taifa letu la Tanzania, lakini pia kuhusiana na mwenendo wa ligi jinsi ulivyo, kuhusiana pamoja na timu yake ya Simba Sport Club. Onana wa Dar, mambo vipi brother?
Eh bwana, mambo kama kawa.
Mzima?
Ah, si jambo kabisa. Kama unavyoniona hapa niko gado yani. Ukizingatia vile vile nazungumzia masuala ya mpira hasa kwa vijana na mimi mwenyewe pia tupambanie mazoezi. Nakuja kwenye swala la NBC. NBC nikizungumzia NBC labda kwa mashabiki wengi wanajua labda ni ligi ya Tanzania hapa Bongo.
Sawa, sasa tu focus na kamera hii hapo, tuzungumze na mashabiki wa Simba lakini pia na vijana, kwa maana umesema unasisitiza vijana kufanya mazoezi, we Onana wa Dar.
Yani kiujumla yani kama unavyoona mimi na washauri vijana wote hasa ubaya ubwela, sio watoto, sio yani watu wazima kupitia masuala ya michezo. Hata ukizingatia Simba sasa hivi nikizungumza ubaya ubwela, kuna kitu nakitaka bosi wangu, kuna kitu nakitaka labda kutoka kwa yani nguvu kutoka kwa mashabiki, tuishabikie timu yetu, watu wengi waamke, wapambanie michezo, wapambanie mazoezi, yani kujiweka fit. Kama unavyoona mimi hapa nilipo nimependeza. Ukipita kote sikia Onana wa Dar. Ukipita Onana, wani watakeni taonana, mnaambia ubaya ubwela, sio kwa watoto, sio kwa mama ntilie, bwana, sio kwa viongozi wanajua ubaya ubwela ni maana ubaya ubwela. Litakuja jambo fulani, bwana, nalitaka kombe.
Sawa, hilo jina la Onana lilikuwaje mpaka ukaamua kujiita Onana?
Ah, yes, jina la Onana bwana, na kwa wasiojua kuna jamaa anaitwa Willy Somba Onana. Kipindi ameingia Dar nilimkubali baada ya kumwangalia kwanza, cha kwanza alimfunga Jiji kipa wa Yanga. Na baada hapo nikamwangalia yani muonekano wake na jinsi anapocheza. Of course ni winga nzuri, sema tu basi kulingana na Simba ni kubwa kuliko wachezaji. Nilimkubali nikaamua kujiita Onana. Yani yeye mwenyewe binafsi nilisha kuongea naye nakumbuka kwa kupitia kapteni wangu nani Shabalala alishakununganisha nikaongea naye. Hata kama ukiangalia muonekano jinsi anapocheza mpira wa uwanjani na kulingana na hali ya sasa hivi, na mimi mwenyewe ile jina kama bwana, mimi mwenyewe mbona Onana. Alafu Onana isitoshe ni kila mtu unaweza ukatoka asubuhi ukaenda kazini kwako utaonana na marafiki zako, utaonana na gari, utaonana na yani kila mtu akiamka asubuhi ataonana na kila kitu. Ila ninazungumzia zaidi Simba, mashabiki wa Simba tuna papara.
Unafikiri ni sababu gani Onana aliondoka? Pengine labda alifeli ligi ya Bongo au pengine hakuingia kwenye mifumo ambayo Simba mlikuwa mnahitaji.
Bwana, ukizungumzia swala la Onana kupitiwa na niseme labda thank you imempitia kwa sababu amekuta Simba haikuwa kwenye kiwango kizuri, labda niseme tulikuwa tumesha poromoka sana, na hapo hapo na yeye mle mle na yeye panga likampitia kulingana na uchezaji wake. Sio mchezaji mbaya, yani ni mchezaji mzuri, sema tu mashabiki na uchezaji wake kidogo labda hakuonesha kiwango kile cha jinsi Simba anavyotaka, lakini kama right kama angekuwepo kwa sasa hivi ninavyoona mimi ila kuonana kutoka kwa Onana isiwe shida. Wametoka kina Chama, kina Saido, wachezaji wakubwa wametoka, lakini Simba ni kubwa kuzidi. Tunataka tutengeneze Simba mpya. Simba tuangalie majina, si umenielewa ndugu yangu? Simba sasa tunaangalia Simba mpya, kila mchezaji wa sasa hivi aliyopo, tuachane na Onana, tuachane na kina Saido, ila jina nipo mimi Onana wa Dar, naiwakilisha Simba ubaya ubwela kwa mashabiki, kwa kila mtu.
Wanasema hadi kufikiri jako.
Ndugu alikufikia jako jibu utakuwa nalo mwenyewe. Mi simalizi.
Sawa, Onana, mwenendo wa timu yako naionaje licha ya kuwa na maingizo mapya kama Jean Charles Ahoua, kama Valentino na Umar, lakini pia Ateba Mkwala na wachezaji wengine. Wewe timu yako unaiona sehemu gani licha ya kwamba mnaongoza katika msimamo wa ligi na kwa pasi 39?
Yani, Okay, kwanza nimefurahi kusikia neno kama hilo. Ukizingatia swala la Simba kwa timu kwa sasa hivi, kwanza cha kwanza mi naushukuru uongozi wa Simba. Uongozi naushukuru kwa sababu gani? Tumepeana yani kama tumetolewa hope fulani. Hawa watu tunawapa muda, wanacheza wanapambana vizuri. Kupambana vizuri ina maana bado tunajijenga, kujenga timu hata kama ni kifungo, hata kama likitokea kitu siwezi kuumia sana, ila wachezaji wote, kila mchezaji anaingia Simba anaonesha kiwango. Kwa hiyo utashindwa mpange nani, au mimi mwenyewe mpaka nimeshindwa niandike jina gani. Lakini nitabaki kuwa Onana wa Dar, shabiki wa Simba, ubaya ubwela. Kwa wachezaji sasa hivi sisi tunaenda kimya kimya. Na nakumbuka kuna hao walishokutana naye mara ya kwanza, ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru kwa kunileta tena hapa kwa mara nyingine. Hapa nawakilisha kwa mashabiki wa Simba. Kwa wasionijua kuna Onana wa Dar, shabiki wa Simba. Na Simba sasa hivi jamani, kama mnavyosikia, kama mnavyoiona, hatuna maneno, hatuna papara. Mdogo mdogo, wale wanasema gusa achia, ukiachia mimi nachukua. Simba mimi namkimbiza mwizi taratibu. Hadi nitakapomkamata, nitakapomaliza shida yangu naenda. Bwana, mwaka huu.
Kwa wanaojua mpira waangalie mzunguko wa kwanza umeendaje na mzunguko wa pili unaendaje. Je, Simba kwanza hatukuwa na target ya kuchukua kombe, tulikuwa na target ya kutengeneza kikosi. Sasa nashangaa Simba naye sijui wamevuka wapi, yaani wamevuka hatua ambayo nilikuwa naitegemea kuipata baadaye.
Kwa hiyo Pengine una imani kwamba mtachukua.
Wao wamenipa sasa hivi. Yani sio sina imani, nina imani. Yani tayari naona kama kombe ilichukua. Sasa ukiangalia mwenzangu anakuja kutoka, ukishatoka hapa Bongo kwenda ndani baba, kutana na timu nyingine ujipange. Na sasa hivi mpira uchezi mdomoni. Huu mpira unaoona huu utatumia akili nyingi sana. Kwa hata wachezaji wanatakiwa watumie uelewa, confidence nyingi za kutosha, ila sasa hivi tunataka tupambane tufike pale ambapo kidogo tumejiwekea malengo. Angalia kule shirikisho. Waliongea sana nilipokutana na huyu jamaa wangu hapa. Hapa nyumbani kwanza mimi ninapoenda kucheza na timu ambayo kabisa najua nimecheza nayo nyumbani, hawezi kunisumbua.
Sawa, Onana, pengine Fadlu ni sehemu gani ambapo amefaulu kwa wachezaji wa Simba? Tunaona anafanya rotation ya wachezaji tofauti, kwamba ndani ya Simba sasa hivi hakuna mchezaji mkubwa kuliko club.
Yes. Yaani kama unavyojua Simba ni kubwa kuliko wachezaji. Kwa hiyo kila mchezaji anayeingia huwezi jua utampanga na, ila mimi nampongeza kocha. Kwa sababu gani? Kwanza anamsoma kwanza mpinzani wake. Huyu mpinzani nitampanga nani, nitamwacha nani. Kwa hiyo yani sisi yani masuala yote tumemwachia yeye. Yeye atajua ataingia na nani, atampanga nani. Masuala ya mashabiki sio apangwe pana apangwe fulani, hiyo hapana. Sisi tunachotaka matokeo. Yaani sasa hivi hatuna maneno mengi, tunataka matokeo. Liwe goli moja, pointi tatu ni matokeo. Kwa hivyo Simba tunapoenda tunajipanga na tunaishabikia, tunaipenda, tunaivumilia na tunaisupport hadi kwa watoto, hadi kwa wanatilie, yani hadi kwa viongozi wale yote. Yaani washauri tu yani watu wote, wewe inapocheza Simba amka. Sababu ukipita barabarani kwanza nashukuru Mungu Tanzania hii bwana inapendezeshwa na Simba. Ukipita tu jezi zote za Simba. Yaani sijui wenzangu wako wapi, ila ishara. Nasema ishara sababu kuna mwenzangu anasema ishara. Kwa ishara inatumika kote kote, sio mbaya. Hata Simba sasa hivi naye sisi tumejipanga mwanzo mwisho, sio kwa mashabiki.
Wanasema wanatamani sana.
Wale bwana anayekutamani na wewe mtamani.
Wanasema na slogan mpya, gusa achia twende kwao.
Hiyo gusa achia ni msemo wa television fulani. Hiyo gusa achia ndugu yangu wamevamia, usio kavamia kitu ambacho sio msemo, sio wa kwako. Sisi tunaenda na ubaya ubwela. Ubaya ubwela, unakumbuka bwana, ukiona moshi au ukiona moshi unafuka jua chini yake kuna moto. Ukikanyaga unaungua, ndo mwendo wa Simba. Taratibu tunaenda tunachukua pointi tatu. Kwanza mechi ngumu, nikutana na mechi ngumu nimepasua. Yaani kwa of course mimi siongei maneno. Unajua Yanga na nitazungumzia wenzangu mimi nikamdomo katawaponza. Wasio na papara, wasipende kujinadi sana kwenye mtandao, sisi tunawapiga, tunawapiga. Yaani ongea ukiwa umeshampiga mtu. Kwa hata sisi Simba sasa tunaona mashabiki wapo kimya kimya. Kuna tu mitaani, ubaya ubela kwanza tunasalimiana. Yaani ni kitu ambacho kizuri. Kwa hiyo Simba sasa hivi bwana, yaani of course wanatufurahisha, tunakuwa na matumaini na timu ambayo tumeambiwa inasukwa. Kitu ambacho kinasukwa, kwa hiyo inabidi uvumilivu. Sio, umenielewa mtangazaji?
Sawa, Onana, umesema unasisitiza vijana kufanya mazoezi.
Yes.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafanya mazoezi sana. Ukipata nafasi ya kufanya kazi na Young Africans, kuwa mhamasishaji kwenye upande wa mazoezi, wewe kama Onana wa Dar, uko tayari?
Ndugu yangu nimeshakula kiapo. Ila kwa sababu kulingana na jamii sasa hivi, yani ninazungumzia Tanzania michezo zaidi. Nikisema Tanzania michezo, mimi sitaangalia kama yule dada yuko Yanga. Ila mimi mwenyewe binafsi na watoto kama sio wa kwangu wa kuwazaa. Watoto wadogo wadogo ukija pale ofisini kwangu, mimi siangalii mtoto wa Yanga, mtoto wa Simba. Ila ukija kiushabiki nitashabikia timu yangu Simba kama kawaida, ila kufundisha watoto, utakuelimisha watoto na muelimisha kila mtu, awe Azam, awe Yanga, awe wapi. Sababu mimi mwenyewe binafsi napoona naongea na mtoto wangu yuko form 1. Yeye ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo yani siwezi niseme labda siwezi kuwatenga. Yani mimi ni mtu mzima najitambua. Kwa hiyo kwenye masuala ya ushabiki na kulea watoto nahitaji nilee mtoto awe Yanga awe Simba, umuoneshe mapenzi yote yale. Yaani kimpira, na kila mtu atakuwa alitambue hilo.
Kwa maana hiyo Onana uko tayari kuvaa jezi ya Young Africans?
Nielewe swali. Swala la kuvaa jezi ya Yanga hiyo haitatokea. Yaani haitatokea mimi kuvaa jezi ya Yanga. Kusema si nivaje au nikafanya yani kazi, hapana. Unaona hii chama bro? Check ni ball man. Yaani Simba ndo, yani niseme Simba ndo chama ambaye mimi nalikubali. Na siwezi kubadilisha jezi au siwezi kubadilisha sio jina, sio niende sio chama gani. Yaani kama wakitaka kufanya kazi wao ndo wataleta. Labda sisi tuwavalishe nguo za Simba. Kwanza tukavalisha nguo za Simba bro, wanapendeza. Hata mtoto mdogo ukivalisha nguo za Simba kwanza vinachangamka, vinapendeza. Na pale mitaani wote yani wanatamani nyinyi njooni, unajua Simba bwana, of course Simba hata mitaani kama unavyoona sasa nimekuja hapa kwenye television na pia sasa hivi kwanza mimi nawashukuru ninyi wote kunifikisha hapa, na yani wale wanaojua dada Onana wada havumi, Onana wada nenda taratibu, mwisho wa siku nija kutupia vitu vyangu watakubali. Na mashabiki wa Simba kwanza wana hamu na mimi, mpira upo miguuni na mpira tunaotangaza, mpira sio midomoni jamani, hata kuhamasisha watoto kuhusu masuala ya michezo.
Sawa, Onana, mpira sio mdomoni. Twende ukatuoneshe kitu ambacho uko nacho kwenye skills zako.
Za mpira. Mtazamaji wa Miujiza TV, huu ni Onana Wadana. Sasa hivi session ambayo inafuata ni kuonesha kile ambacho yuko nacho. Issue kubwa anazungumza kuhusiana na michezo, issue kubwa ni kuhusiana na mazoezi, anahamasisha Watanzania, lakini pia wadau mbalimbali wa soka kwamba mazoezi ni kitu muhimu. Onana Wada, twende uwanjani.
Subscribe Miujiza TV.